Mnajua Elvis, the prime suspect mwenye allegedly alitumana Mary Claire aende amwagiwe acid. Do you know what happened to Elvis first of all? Most of you mlikuwa mnaingilia Elvis mkisema aliwacha bibi yake, alikuwa anacheza bibi yake akifundisha mtu mwingine, ameacha bibi yake nyumbani. Allegedly Elvis aliachana na bibi yake juu bibi yake alilala na mwanaume mwingine. Ndio hapo hivyo ndo akaamua kufanya nini? Kupart ways. Elvis akaenda vyake, bibi yake Chita akaenda kivyake. Unanipata? Na hapo hivyo ndo Elvis akapatana na nani? Mary Claire. Sawa? Wakadate, akafanya kitu akafanya, akamlipia fee kwa sababu he was betrayed before. Akadhani amepata mtu wa maana, mtu mzuri, wakaanza kudate. Sasa main suspect wa ule mwenye alitumana amwagiwe acid, people are suspecting it's the wife, si Elvis, kwa sababu Elvis alipoitwa ama alikuja, Elvis alishow up, akujaribu kukimbia. Unanipata? Ndio maana mnaona hata Elvis akishikwa hakuwa hata na fight, hata hakuwa na kati anataka kupigana, hata anakaa, yani alikuwa tu venye yuko, kwa sababu ameshtuka. Ukiangalia hizo mapicha, ukiangalia hizo video, huyo ni mtu tu alikuwa amechoka. Unanipata? Main suspect mwenye alimwagia yule dem acid kwa uso bado ako hali mahututi, so bado hatujapata testimony yake, bado hajasema nani alimtuma vizuri, but suspicion kubwa sana ni the former wife juu ya wivu, kwa sababu alimcheza akamwacha, akapata mtu mwingine akaanza kumsomesha. Sasa ikamwasha, akalipa ule msee, akaenda kumwagia mdem nini acid. Now bado kesi inafuatiliwa, but hey, tunaomba tu kesi ikienda poa isikuwe one of those mistaken identities, na kila mtu alikuwa shajudge boy, kila mtu alikuwa shajudge boy akasema enda ko guilty, but stay tuned, bado DCI bado anaendelea shughuli yao kujua nani alituma ule msee mwagiane acid. Stay tuned, boy child will be free. Boy child, boy child, lazima utapata justice as long as tuko alive, hatutakuachilia. But for now, prayers up for Mary Claire. Tunakuombea sana upone very soon. At least nimeona tu videos zimetoka na smile donjo.